Na leo tuko katika eneo hili kama ambavyo unaona, eneo ambalo wao wamefikiria kwamba pia inaweza kuwa ni sehemu ya kuingiza kipato na kuweza kusaidia kijiji hichi cha Kitogani. Hapa wameamua kuanzisha nyumba ambazo wageni watalala baada ya kutoka kufanya utalii katika eneo la pango na sehemu nyingine za kuangalia wanyama, basi watakuja hapa kwa ajili ya kupumzika, kupata chakula, lakini hata ambao watatamani kulala hapa, basi fursa hiyo pia itakuwa hipo ya wao kupata sehemu ya kupumzika na sehemu ya malazi. Niko naye tena Bwana Awesu Shaban Ramadhani, yeye ni msimamizi wa harakati hizi za utalii katika kijiji hichi cha Kitogani. Atatufahamisha sasa lengo halisi hasa la kuanzisha eneo hili, lakini pia wanatarajia nini hapa, vijana gani watafaidika, je, ni akina mama aina gani ambao watashiriki katika uzalishaji wa chakula katika eneo hili ili kuweza kupata huduma kwa wageni watakaofika katika eneo hili. Karibu sana Bwana Awesu, utueleze sasa fursa ambazo zitapatikana katika eneo hili.
Sasa kama tulivyosema awali tukiwa kwenye pango kwamba tunapokea wageni na wanafunzi mbalimbali. Kwa bahati nzuri tulipata wageni wanafunzi kutoka chuo cha Lushoto Arusha, chuo cha utalii. Wao baada ya kuona kwenye pango, kutembelea na kurudi kubadilishana mawazo hapa, na wakatushauri kujenga nyumba za kulala wageni. Baada ya kupata maelezo yale, tukakaa karibu mwezi mmoja hivi, tukakaa na kamati ya uhifadhi wa mazingira, tukalizungumza, tukasema hebu tuanzisheni. Na moja kwa moja tukaanzisha nyumba kama mnavyoziona sasa hivi tushapata nyumba 5 hizi. Tumeanzisha kwa fedha tunalipata jozani pale, kila baada ya miezi 6 tunagawiwa fedha, kwa hivyo tunajijengea hapa na michango mingine mbalimbali ya wahisani. Na kama mnavyoona hii nyumba ambayo imekwishatua vioo, hii tumepata ufadhili kutoka kwa Mheshimiwa Mwakilishi wa Jimbo la Paje ndugu Sudi Nahoda Hassan. Hapo ametusaidia karibu milioni 13 na laki 7, tukaendeleza hadi kukamilika nyumba hiyo. Bado harakati za vioni, lakini hali imefikia pahali pazuri, na tuna matumaini kwamba katika kipindi hiki anaweza kutupatia tena katika mfuko ule ili tuweze kuikamilisha. Mradi huu ni wa kijiji. Jeka sisi kazi yetu ni kuhamasisha vijiji waanzishe shughuli za zote zile za kimaendeleo, na kwa bahati nzuri Kitogani wakaamua kuanzisha hii shughuli za utalii, na kama tulivyoona kwa asilimia kubwa zimeweza kupiga hatua na sifa nyingi tunazipata, na mwelekeo wa serikali pia upo kuweza kutusaidia kuweza kufikia malengo. Na nyumba hizi ni kwa ajili ya kulaza wageni wa Tanzania, wa Zanzibari na nje ya Tanzania. Lakini mategemeo makubwa hao wa nje ya Tanzania ndio watakaoweza kutoa fedha nyingi. Na isitoshe pia tuna mpango wa kuwa na mahema. Kwa wengine hata wanaweza kuja pale akasema joto jingi, hatutaka tumkodishe kwenye nyumba, ataka kulala kwenye hema. Pia fursa maeneo yetu tutayatenga. Na kwa wenzetu wazungu hata ile hema wanaipa thamani kama ya chumba kizima. Kwa hiyo hiyo tutafurahia zaidi, pia inaweza kutusaidia kuingiza kipato.
Na kama ambavyo awali mlisema mnatarajia kuajiri hapa ama vijana takriban 40 wanaweza kupata ajira, vijana gani hasa ambao mmewalenga?
Tumewalenga kwanza vijana wa kijijini, kwa vile wao ni kazi yao kubwa ni kukata misitu. Na sisi kama kamati tumeunda kamati ya hifadhi ya misitu katika kusimamia rasilimali za misitu ziwe endelevu. Sasa ili ziwe endelevu ndio tukabuni mradi huu. Tukishapata vijana 40 hawa wakiwa wanafanya kazi hapa, na wale wakulima kule tumesema kina mama atakuwa na mkahawa, tuweze kupika chakula cha asili. Ina maana kila mtu atakuwa kwenye harakati sasa, na msitu wetu utakuwa uko hali salama.
Okay. Kwa hiyo inawezekana baada ya muda fulani tunguli ambazo tumeziona zinaharibika kule, mapilipili boga na mazao mengine ambayo yapo kule katika shamba, inaweza ikawa pia ni fursa ya wao kupata soko jingine kupitia mradi huu wa chakula kwa kina mama.
Ndio itakuwa ni fursa. Na tukianza shughuli zetu, kilimo kama kinaendelea kama vile, pia kina mama atakuwa tutahamasisha kutafuta ufadhili hata kiwanda kidogo cha kutengeza tomato sauce, chilies, ambapo vile viwanda vidogo vidogo vyenye gharama nafuu, sio vile vya mamilioni mia mia, ambavyo vinaweza kuchakata kama kilo 10, 15. Ina maana sasa mtu anaambiwa tomato hii imevunwa pale, inapikwa hapa. Hata wale watakao kuja kutembea, kina mama pia wataweka na duka la Bidhaa za mikono za nini pia, na ile tunaweza kuwa fursa na mazao yale yatakuwepo, na pia itakuwa fursa nyingine kwa madereva watalii, nao pia wakiona vitu vinauzwa hapa karibu, pia itakuwa ni fursa ya kwenda kupata zile huduma.
Hizi siku nyingine ambazo wageni watakuwa wanakuja hapa, tutarajia watakuwa wanapata huduma vipi?
Siku nyingine chakula kitakuwepo, lakini kile kinakuwa ni maalum. Ile
Kwa hiyo mfano wa tamasha la chakula
kama mfano wa tamasha la chakula cha Makunduchi kama vile wanafanya kwa mwaka, lakini sisi hapa tutafanya kila mwezi au mwisho wa wiki.
mwezi au wiki,
Sasa na wazungu watakuja wengi wakati huo nini swimming pool pengine tushamaliza, mtu anaogelea pale, ili mradi kila wanatuambia utalii uko mingi sana Zanzibar, lakini hata tunaambiwa hata robo hatujafikia. Kwa hivyo na sisi tunataka tu kama tumefika robo, na sisi tuzidishe point angalau tufike nusu.
kwa sababu ya athari ambazo huwa zinajitokeza. Mara nyingi sisi huwa hatutaki kuigwa, sisi ndio huwa tunataka kuiga yale ambayo wenzetu wanayafanya, na ukilinganisha tamaduni zao na tamaduni zetu, maanake tunatofautiana. Hili mmelitazamaje katika kulinda tamaduni za kijiji cha Kitogani, lakini pia kuwafanya vijana kubakia na maadili hayo ya Kizanzibari?
Hili kwa kifupi nalo tumejiandaa. Hata wanaokuja wanatushauri hivyo hivyo, wanatushauri kwamba kuna tamaduni zinageuka baada ya kuingia utalii. Sasa sisi hapa tutakuwa na bango maalum, mambo ambayo hatuyapendi yanawekwa bango pale, mtu yale asifanye. Na vijana tutawaelimisha kila baada ya kipindi, kama vile ilivyo swala, kila baada ya kipindi tukaona mtu anapotea kidogo tu, naambia jamani, huko nakokwenda siko, rudi huko. Kwa hivyo hicho tumejiandaa na wazee wapo na wale watakaopata fursa hapa tunaambia kabisa mnaajiriwa hapa, lakini 1 2 3 hatuyataki. Na hilo linawezekana. Mfano mdogo Jozani pale palikuwa na mwenzetu mmoja, lakini sasa hivi yuko mbele ya haki, Sheikh Ali Mwinyi. Je, pale mzungu anakuja amevaa chupi tu, anakuja kichuni, anambia kavae nguo, kama si hivyo pesa yako basi bora rudi. Na kumbe anasikia wale, baada ya kuambiwa anaingia garini anavaa nguo, anakuja pale anatembea. Nataka ule usimamizi tu.
Okay.